Suala la Diamond Platnumz kuonekana kwamba anampenda sana Tiffah kuliko hata anavyompenda Nillan bado limeendelea kutiliwa mkazo zaidi na watu still wameendelea kuliongelea kusema kwamba Diamond anaonekana anampenda sana Tiffah kuliko anavyompenda Nillan, na ndio maana pia imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo inamfanya pia Diamond anakuwa ana ukaribu mkubwa sana pia na Tiffah kuliko hata alivyo na ukaribu na Nillan ambaye ni mtoto wake wa kiume, licha ya kwamba pia hapo nyuma kulikuwa kuna zile story ambazo watu walikuwa wanazihusisha kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz, yani Prince Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan. Sasa ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kina spread kwa kasi kubwa sana, lakini baadaye kikaanza kupotea baada ya sasa Nillan kadri anavyozidi kukua, sura nayo inazidi kwenda kwa mshua wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinawafanya bado sasa hivi watu kama wameanza kuzimazima hizi zile story, lakini huenda ile ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea mpaka Diamond mwenyewe akawa ni mtu ambaye pia na yeye pia ameendelea kubaki na kung'ang'ania kubaki upande huo hapo wa kwamba anampenda sana Tiffah ambaye ni mtoto wake wa kwanza, licha ya kwamba kuna wetu wengine ambao wanazungumza na kusema kwamba hii ni kawaida baba kuwa na mapenzi na mtoto wa kike, yani mtoto wa kike kuwa na mapenzi kwa baba ni jambo moja hivi la kawaida sana ambalo pia haliwezi kupingika na halikwepeki. Sasa ni kwa nini nasema bado watu sasa hivi wanakuja wanasema Diamond anaonekana anamtenga Nillan kuliko Tiffah? Ni baada pia ya clip ambayo inaonekana inaonyesha wazi kabisa kwamba hapa clip hii inaonekana ikionyesha pia wote watatu, yani Tiffah akiwa anatoka alikotoka anaelekea chumbani aliko baba yake, alafu pia amemkuta baba yake na mwisho wa siku pia akaenda kumhagi na kumkimbilia kumhagi, alafu wakati huo Nillan akiwa yuko pembeni. Sasa hicho ni kitendo ambacho pia kimewafanya watu sasa ndo waanze kuongea hayo ambayo wanayazungumza kwamba inaonyesha wazi kabisa pia Simba anavyomtenga mtoto wake ambaye ni Nillan kuliko ambavyo anamwelewa mtoto wake ambaye ni Tiffah. Ukiangalia pia hiyo video clip hapa inaonekana kabisa kwamba wapo baada ya kina Tiffah kumaliza masomo, unajua zile baada ya kina Tiffah kumaliza masomo yao, yani wapo holiday, wamekutana na mshua wao. Baada pia wamekutana na mshua yao, baadaye pia wakatoka kwenda mambo za shopping nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho pia kimeonekana hapa ambapo baada ya hiyo clip sasa ni kupitia na comment za watu jinsi ambavyo pia wamezungumza juu ya swala hilo ambalo pia watu wanasema kwamba Simba anaonekana wazi anatenga Nillan kuliko ambavyo anamuelewa anamtenga Nillan kuliko ambavyo anamuelewa Tiffah la Matifa Dangote au vipi eh? Lakini pia nimeona watu hapa wanazungumzia hilo jambo. So umeona jinsi ambavyo hata watu ambavyo wanazungumza kwenye comments. Kuna hiyo clip ambayo imepostiwa kwenye official page ya Wasafi and of course pia ni WCB Wasafi wameweza kushare hiyo hapo video clip ambayo inaonyesha sasa Tiffah, Nillan pamoja na Diamond Platnumz. Inaonekana wazi kabisa pia Diamond amewatembelea akina Tiffah, kina Tiffah pia baada ya kuwatembelea pia wakatoka na kwenda huku na kule, lakini sasa kuna watu ambao wanazungumza vitu vingine tofauti kabisa pia na jinsi ambavyo clip inaonekana. Kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Official Ramsey ameandika, jamaa mbona kama huyo mtoto wake wa pili kama hamkubali hivi, umeona hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona kuna huyu anaandika anaitwa Baraka Mabula, yeye anasema wa kiume mbona anawekwa kando sana. Umeona kitu ambacho pia na yeye ameongea. Lakini pia Flavi yeye ameandika firstborn wa kike mara nyingi wanakuaga ni vipenzi vya baba zao, wanaowakubali nadhani wanaelewa hapa, wanaokubali nadhani wanaelewa hapa. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Homeland Decor ameandika ko ako Kanilan ndo hajakaona, alafu akaweka na emoji ya kulia. Umeona bana eh? Lakini pia kuna huyu nimeona anasema mbona kama vile Mondi hamuelewi huyu Nillan, anaitwa Conic. Umeona eh? Lakini pia nimeona mwingine huyu hapa ameandika hata sijui nimefurahi nini, anaitwa Karen Mami. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Official D ameandika da Tiffah roho ya Chibu hivyo. Lakini pia kuna mwingine Anaitwa Abdalla ameandika, "Bro, how much bride price of Tiffah?" Umeona eh? Ni kama vile pia kwamba yeye Tiffah ndio jeuri yake vile hivyo. Umeona eh? Lakini pia kuna mwingine ame comment hapa kwamba Tiffah Dangote ila Nillan sio damu yetu ya TZ. Yanaitwa Kambi Yusuf, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mami Moses ameandika, wa kiume mbona haginae kabisa hadi anakuwa mnyonge, alafu akalia. Nimeona pia hata Esther Mbale yeye ameandika mbona huyo wa kiume haujamhagi. Umeona eh? Lakini pia hicho ndio kitu ambacho pia amekiandika, licha ya kwamba Nillan yeye alikuwa chumbani na baba yake ile time ambayo pia Tiffah anakuja mdogo mdogo, ambapo Tiffah alikuwa anasogea taratibu kabisa, Nillan alikuwa yupo na mshua wake. Kwa hiyo wengine wanasema isingekuwa rahisi kwa Simba kuweza kumhagi tena na Nillan, hali ya kuwa pia alikuwa naye wakiwa wanapiga naye story muda mrefu wakati Tiffah anaingia. Lakini pia kwa surprise na mshangao mkubwa ambao pia Diamond aliupokea baada ya Tiffah kuingia chumbani na Tiffah na baba yake, jinsi ambavyo wamezoeana, jinsi ambavyo pia wanaonekana wana match, ni kitu ambacho pia kimeweza kuwaibua na kuweza kuwaibua raia na kusema kwamba Simba anaonyesha wazi kabisa pia mapenzi yake ya dhati yapo kwa Tiffah, sio kwa Nillan, licha ya kwamba pia hana namna na hana jinsi. Nillan sawa ni mtoto wake, lakini pia mapenzi yake yote yapo kwa huyu mtoto wake wa kike ambaye ni Princess Tiffah na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini vipi kuhusiana pia na swala zima la malezi, yani kwamba ukiwa unawalea watoto kwa design hii hapa na kuonyesha wazi kwamba kuna upande ambao wewe unauaminia kuliko upande mwingine, inaweza kaleta athari yoyote kwa mtoto ama pia kwa upande wa pili kwa mtoto ambaye yeye hayuko hivyo, inakuwaje? Sasa hapa watu wanajaji na watu wanaoji, lakini wengine wanaongelea ile hali ya kawaida kabisa kwamba katika hali ya kawaida tumeshazoea pia vile ambavyo wazazi wengi wa Kiafrika walivyo, wanawapenda sana watoto wao wa kike hasa wakiwa ni mafirst born kuliko watoto wao wa kiume, na imekuwa hivyo pia siku zote. Lakini pia akina mama mapenzi yao huwa wanaelekeza kwa watoto wao wa kiume kama ambavyo pia inaeleweka. Lakini pia hii imeonekana wazi kabisa pia ni jinsi gani Diamond bado ana mapenzi ya dhati na akina Tiffah. Of course pia wamekutana nao tena na tabasamu limeendelea kuwa kubwa kabisa. Watoto wao wanaonekana wazi kabisa wanampenda sana baba yao, na of course pia wakimuona baba yao wanakuwa na tabasamu la kutosha kabisa. Ipo haja ya Diamond kuendelea pia kuishi nao karibu kabisa, inawezekana kupitia nchi yetu ya Tanzania akawaleta wakawa wanaishi huku moja kwa moja, ama pia anasubiria mpaka wafikie ule umri sasa wa kwenda kuishi kivyao vyao na vitu vingine kaa hivyo. Yo, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa ni Marjo Media. Endelea kuitazama, kama bado hujasubscribe, make sure umefanya hivyo ili unakuwa ni wa kwanza kupata mastori ambayo pia tunakuwa tunayadropisha on this.